Said, huyo ndio Sheikh Shabani. Kisikia Sheikh Shabani wa Arusha, na ndio vituko vyake hivyo. Maana daftari alikuwa mpaka amalize hilo, lakini asante Sheikh Shabani kwa kuchunga. Sasa Waislamu, anasimama Said, akishamaliza tutasoma dua. Baada hapo tutaswali, alafu tutakaa kwa ajili ya kupata baraka. Said, huu ni wakati wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko kwenye hadhara ya Mtume Muhammad. Mtume makamu yake ni makubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Hapa kuna sharafu kubwa ya Mtume Muhammad,
Kina mama, mnaharibu shughuli eh? Tafadhalini kina mama.
na utukufu uko kwenye idha da'akum. Daa ni mtu mmoja aliyelingania, wawili da'wa, au sio Sheikh Shaban? Lakini hapa kumetajwa wawili, istajibu lillahi walirasuli. Lakini Mwenyezi Mungu baadaye akasema idha da'akum, kwa ifradi, sio kwa tathnia. Hapa ni kuonesha ulinganizi wa Mwenyezi Mungu, wa Mtume ndio ulinganizi wa Mwenyezi Mungu. Man yuti'il rasula faqad ataa Allah. Hiyo ni daraja ya mwisho. Kwa nini tusimsherehekee Mtume? Kwa nini tusikusanyike kwa ajili ya Mtume? Na Mtume ana daraja kubwa kama hiyo. Dalili yetu ya kukusanyika ni ipi? Dalili yetu ya kusoma maulidi ni ipi? Hili ni suala ambalo kwamba tunaulizwa sana. Kuna majawabu mengi ya kujibu suala hili. Jawabu la kwanza ni kukosekana dalili ya kupinga.
Sallu ala nabi.
Adamu dalili al-man'i dalilun ala aljawazi. Kukosekana dalili ya kupinga, ya kukataza, ndiyo dalili ya kufaa maulidi. Lolote ambalo kwamba halikupingwa kisheria kwa nasi ya Mwenyezi Mungu na ya Mtume, jambo hilo linafaa moja kwa moja. Wanazuoni wa usul al-fiqh watuambia al-aslu fil ashyai al-ibaha, asili ya mambo yote ni kuwa ni mubaha, yafaa kufanywa.
Hata yarida nahi, mpaka kupatikanwe makatazo. Na hii ndio tutaona milango mingi ya usul fiqh kama al-ibahatu al-asliya, al-bara'atu al-asliya, al-in'idamu al-asli. Hii milango ukiangalia katika usul al-fiqh utaona yote ya kuambia jambo lolote ambalo halikukatazwa, jambo hilo lafaa kufanywa. Hadhihi qaida. Sasa je, kukataza? Kukataza hufai kukataza ila kitu ambacho kwamba kimekatazwa kwa nas ya Qur'ani na ya hadithi. Kwa nini? Kwa sababu tahrim ni tashria. Tahrim ni tashria. Kukataza ni kuweka sheria, na hakuna mtu anayeruhusiwa kuweka sheria katika dini isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Kwa hivyo yoyote anayesema maulidi ni haramu, sio yeye atake dalili kwetu, ni sisi tutake dalili kwake. Tumwambie tuletee dalili ya uharamu, tuletee dalili ya kutofaa. Kama hakuna dalili, sisi tuendelea na maulidi yetu. Hapa tupaelewe vizuri, hili ni jawabu la mtu yoyote aweza kulijibu, halitaki ilmu nyingi. Mtu akikwambia maulidi ni haramu, mwambie niletee dalili ya kuharamisha maulidi. Hii ni dalili yetu ya kwanza ya kufaa maulidi, ni kuwa hakuna dalili ya kupinga. Dalili ya kwanza nafikiri tumeielewa. Twende kwenye dalili ya pili. Dalili ya pili ni al-ijma. Maulidi yana ijma. Ukiangalia masala ya tashria utakuta kuna kitu kinaitwa ijma. Maulidi yalipowekwa na Al-Malik al-Muzaffar yalikuwa ni makubwa makubwa mno. Maulidi hayo yalihudhuriwa na wanazuoni wa fiqhi, wanazuoni wa hadithi kwa wingi. Kisha hakuna sauti hata moja iliyotoka ya kulipinga hilo kutoka kwa wanazuoni. Sio kwa mara ya kwanza, kutoka yawekwe baada ya karne kupita na nyingine, wanazuoni wote kwa ijma'i yao ni kuwa walikuwa wakisoma maulidi. Tu aliyepinga maulidi. Kwa hivyo imepatikana ijmaa, Na al-ijma'u hujja, ijma' ni hujja. Kwa hivyo wale waliokuja baadaye kuyapinga maulidi, kharaqul ijma', wao walivunja ijma'. Hiyo ndio hoja yetu ya ngapi? Ya pili. Hapa Sheikh wetu mudir wa Shamsul Maarif aligusia kitu kwa wembamba, nacho ni kuwa hakuna masala ya kuwa asili jambo ambalo hakulifanya sahaba halifai. Hakuna dalili hiyo, hakuna kabisa. Au kuambiwa hili jambo halikufanywa na salaf, halifai kwa kuwa salaf hawakufanya. Hakuna. Tumeelewa? Hakuna dalili katika Qur'ani wala katika sunna ya Mtume ya kuwa jambo ambalo halikufanywa na maswahaba basi jambo hilo halifai. Wala hakuna dalili ya kuwa kila ambalo hakulifanya Mtume halifai. Tupate juu kidogo, eh? Hakuna. Najua sunna ni vitu vingapi? Qaulun au fi'lun au taqrirun, sio? Hiyo ndio sunna. Fi'lun au qaulun au taqrir, maneno ya Mtume au ni kitendo cha Mtume au ni Mtume aone jambo asikemee. Hii ndio nini? Ndio sunna. Hakuna ya kuwa au tarkun. Atarku laysa bihujjatin fi shar'ina la yaqtadhi salban au ijaba. Hakuna masala Mtume ameacha basi jambo hili halifai, basi kula maharage pia itakuwa haifai. Mtume alikula maharage, bid'a kula maharage. Mtu ukimwambia hivyo aweza kukwambia bid'a katika ibada. Je, kula ni ibada si ibada? Wacha kula mpaka ufe, utaingia peponi au motoni? Umeacha ibada. Kwa hivyo pia kula ni ibada. Kuvaa jeans bid'a, kwa sababu Mtume hakuvaa jeans. Oh, ni ibada. Je, kuvaa nguo ni ibada si ibada? Kwa hivyo hakuna masala ya kuwa Mtume hakufanya hilo basi ni bid'a, hilo ni upotevu, hakuna. Sasa bid'a ni ipi? Bid'a ni kitendo ambacho kimehalifu amri ya Mtume au makatazo ya Mtume. Hii ndio taarifu bid'a kwa ufupi. Bid'a ni kitu ambacho kimehalifu amri ya Mtume au kimehalifu makatazo ya Mtume. Mtume amekwambia fanya hili jambo, ukafanya kinyume, hapo wewe utakuwa ni mubtadi. Tena liwe ni suala limewekewa, limepangiliwa katika ujubu. Lakini katika jambo la sunna, sunna ni yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu. Kwa hivyo hata katika sunna ukitofanya ile sunna huambiwi wewe ni mubtadi, kwa sababu si jambo la lazima. Tumeelewa? Kwa hivyo kutofanywa na Mtume au kutofanywa na masahaba au na wale khairul quruni si dalili ya kuwa lile jambo halifai.
Lakini je, aweza mtu akashindana sana? Je, munayo dalili ya kufaa? Naam, tuwaambia maulidi ni twaa, na kila twaa ni ibada, na tuna dalili kutoka kwa Mtume Muhammad. Dalili kutoka kwa Mtume, naam. Hadithi iliyopokewa na Imam An-Nasai, Imam Ahmad bin Hanbal na At-Tabarani, yasema kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala halaqatin min ashabi, Mtume alitoka akakutana na mzunguko wa masahaba zake. Ada za Waarabu mara nyingi wakikaa kuzungumza huwa wakitengeneza dori hivi, ndio hiyo halaka. Na kama kuna mzungumzaji rasmi huwekwa katikati pale. Lakini hiyo halaka hata hivi yetu hii sasa yaitwa halaka, ni mkusanyiko wa watu waliokaa pamoja. Mtume aliyetoka akawaona masahaba zake wamekaa. Mtume akawaambia, ma ajlasakum, ni kitu gani kilichowafanya nyinyi mukae hapa? Wale wakamwambia, jalasna naabudullah, tumeketi hapa tumwabudu Mwenyezi Mungu. Wa nahmaduhu ala ma hadana lidinihi, na tumuhimidi Mwenyezi Mungu kwa kutuongoza katika dini yake. Wa bima manna Allahu alaina bika, na kwa ile neema ya Mwenyezi Mungu aliyotuneemesha kwako wewe Muhammad. Hapa ndio kwenye maulid. Wamekaa hao walikuwa wakimtaja Mwenyezi Mungu, wakimshukuru Mwenyezi Mungu, wakileta istighfar kwa Mwenyezi Mungu, na wakifanya nini? Wakimtaja Mtume Muhammad, wakitaja neema ya Mwenyezi Mungu alioneemesha wao kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa hii ni hadithi sarih ya kufaa watu kukaa, kujumuika, kumtaja Mtume Muhammad. Haya ndiyo maulidi. Mtume baada ya kuambiwa hivyo akawaambia, Allahi ma ajlasakum illa hadha, kweli nyinyi hamukukaa ila kwa haya mambo matatu. Wakamwambia naam, hatukukaa kwa ajili ila kwa ajili ya mambo haya. Mtume akamwambia, lam astahlifkum tuhmatan lakum, mimi sikuapisha kwa kuwa nimewatuhumu haya mlionambia kuwa si kweli, walakin nimewapisha kwa sababu atani Jibril, Jibril amenijia, fa akhbarani anna Allaha yubahi bikumul malaika, malaika amenijia akanipasha habari ya kuwa yeye ajifakhiri mbele ya malaika kwa kikao chenu hiki mulichokaa.
Tumekaa kwa ajili ya Mtume hapa? Hawatukukaa. Mwenyezi Mungu ajifakhiri mbele ya malaika. Kuna watu makeresho huku wamekaa kwa ajili ya kumtaja Mtume Muhammad. Na hadithi hii ni sahihi. Hata huyo shekhe wao Albani mwenyewe amesema ni sahihi. Kwa hivyo tunashaka tena ya kubabaishwa ya kuwa maulidi hayafai. Kwa hivyo kufaa kwa maulidi kuko wazi kabisa. Tuje tuingie katika haya masala mengine, haya masala mazito yaliyotajwa hapa ambayo yamevaliwa nguo haswa hivi sasa kutangazwa mambo kama hayo. Hivi sasa ninavyowaambia, hivi sasa kule kwetu Kenya, waziri wa elimu alitangaza ya kuwa hawa vijana wenye tabia hii basi wasiwepo kwenye maboding. Ametangaza mara kwanza, kukateremka fujo kubwa, na juzi tu hivi nafikiri kama siku 3-4 akatangaza tena hivi, hao jamaa wenye mwendo huo wanajikusanya wataka kumpeleka kotini. Imefika kiwango hicho. Kwa hivyo hili wimbi ni kubwa, wimbi ni kubwa. Hakuna mwenye kutuokoa na wimbi hili isipokuwa tushikamane na mafundisho ya Mtume Muhammad. Hivi sasa kusema ukweli, twahitaji tarbia na taslik zaidi kuliko kitu kingine chochote. Mimi nakumbuka sisi tukiwa wadogo, wanawake majumbani kwetu Lamu walikuwa wakitunga nyimbo. Wanawake wa Lamu walikuwa ni mahodari sana kwa kutunga nyimbo za Kiswahili, lakini nyimbo zao zilikuwa ni kumsifu Mtume, kumhimidi Mwenyezi Mungu, kueleza matatizo yao ya jamii yanayowakumba. Watu kimaumbile walikuwa wameleleka, kimaumbile walikuwa wameleleka, jamii iko imara. Ulikuwa ukikaa kwenye mabaraza Lamu, kila nyumba za kale zile utakuta kuna baraza nje. Basi kwenye yale mabaraza ilikuwa ndani yake ulikuwa ukipata ilmu. Ndio mpaka kukawa kuna msemo, hakuna muamu muinga, yani hakuna mtu wa Lamu mjinga, kwa sababu ilikuwa ni vikao vya maumbile kila mahali. Hatuzungumzi Lamu ya sasa ambayo kwamba ikhtalata alhabilu bin nabil, hali imekuwa ni hiyo hiyo, lakini tunazungumza sisi udogoni mwetu ilikuwa fujo. Hakuna mtoto asiyekuwa fujo. Mmoja ni mimi, nilikuwa fujo wakati wa udogoni, lakini ilikuwa ukipita sehemu yoyote kuna watu wazima unanyamaza, kwa sababu mazingira ilikuwa mtu mzima yoyote aweza kumtia adabu mtoto yoyote. Mimi nazungumza kile ambacho kwamba nimekiishi, na nadhani hali ilikuwa ni hiyo moja. Na wole wako uende ukashtaki nyumbani Ya kuwa mmetiwa adabu huko, kutaanza tena adabu nyingine kutiwa. Yaani utakuwa umechokoza nyuki hapo. Je, mazingira yetu ndiyo hayo? Ni lazima turudi, ni lazima turudi. Hawa watoto ndio watakao kututia peponi au ndio watakao kututia motoni. Yauma yafiru almar'u, ndugu yako atakutia motoni, mkeo atakutia motoni, watoto wako watakutia motoni, ikiwa hukutekeleza wajibu wako wa kutangaza mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya ni masikitiko makubwa kwetu. Kule kuna watu ma reporters, ma journalist, watu wa habari, wa nani, wameanza kujitokeza, na mimi ni katika hao. Mtu alikuwa hajulikani miaka yote, lakini ajitokeza. Kuna mawaziri wengine wamejitokeza. Hatari, tuko katika hali mzito sana. Sayati zamanu almutamassik bidinihi kalmutamassik bijamratin minan nar. Imefika wakati kwa wale wachaji Mungu, batnul ardhi kwa wao ni khairun min dhahrihi, min dhahriha. Umefika wakati ya kuwa watu wanaogopa hata kuedhea, na ndiyo yaliyoangusha, yaliyowaumiza na kuangamiza umma uliotangulia. Kanu la yatanahauna an munkarin faalu. Kwa hivyo mashehe, walimu, wazee, kina mama, jamii kwa jumla, tusimame msimamo mmoja, tukemee mambo kama haya. Hakuna jukumu la shekhe tu. Jukumu la shekhe ni kukufundisha wewe usichokijua, lakini unachokijua wewe ni jukumu lako kukifikisha. Shekhe amezungumza msikitini, sasa tokeni ule ujumbe ufikishwe katika jamii. Sio sema basi shekhe ashasema, ashatekeleza wajibu wake. Wewe una wajibu, kullukum ra'in. Kwa hivyo ndugu zangu, wallahi haya mambo nafikiri kutoka nije juzi hapa mimi kwenye dua nilianza kugusia hili jambo, kwa sababu tumefika kwenye marhala ambayo kwamba ni hatari. Hakuna kitu atafahamika lugha ya kwetu, na ingiwa na kigugumizi kidogo. Mbuzi mwenye upele mmoja akiingia kati ya mbuzi 100 ambao hawana upele, nani anamnufaisha? Nani anamwambukiza mwenzake? Yule mmoja mwenye upele aweza kumaliza kizizi kizima, au sio? Je, ikiwa jamii yote 90% ya jamii imekuwa hivyo? Kwa hivyo ndugu zangu, na maovu baya lolote likienea katika jamii, mwisho linaonekana jambo la kawaida.
Na wenye kufikisha hali kama hiyo ni sisi tulioko hapa na wale ambao kwamba twaweza kuwafikia tukawaambia tusiwafikishie huu ujumbe ambao kwamba tumeupata leo hapa. Lazima Waislamu tuwe macho. Malezi, malezi, malezi. Kunu rabbaniyin. Imefika wakati tuwe ni walezi wa uhakika. Watu hivi sasa tunatizama material, mada peke yake. Malezi kwetu sisi yamekuwa ni kumpa mtoto dona, kumvesha nguo, ukiwa na uwezo umnunue baiskeli, una uwezo umpa gari, ndio watu wasema yule kamlea mtoto wake vizuri. Hapana, malezi ni kumlea mtoto moyo wake, fikra zake, maoni yake. Kwa hivyo changamoto kubwa ni hiyo. Yule mmoja alisema kujenga mji mkubwa ni rahisi kuliko kumjenga mtu mmoja. Naweza hapo ukaja tukajenga ma skyscrapers hapa, lakini kumjenga mtu mmoja ni vigumu kuliko kujenga hayo ma skyscrapers na tihati sahab. Kwa hivyo Allah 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 Allah, tutilieni mkazo na kusisitiza malezi, malezi, malezi. Tuna jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu katika malezi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.